Yo bwana, huko mtandaoni kuna clip imekuwa maarufu na kudiscuss kuhusiana na aina ya gari ya Cybertruck, na hapa alionekana ni Baba Levo pamoja na babake mzazi Diamond Platnumz wakiwa kwenye gari yao ya Rolls Royce. Baba Levo alisikika wakidiscuss na Diamond kuhusiana na gari la Matutu Nyabange. Matutu Nyabange ni msanii wa Tanzania ambaye anafanya kazi zake nchini Marekani. Alisikika Diamond kwenye klipu hii akisema ya kwamba ile gari ya Cybertruck aliyofanya nao interview Baba Levo wakati akiwa Marekani ni ya Diamond. Diamond alisema lile gari ni la kwake. Ikatokea Matutu alipiga simu video call na kuconfirm kwamba hilo gari ni la Diamond, na alisema kuanzia kesho ataongea na Diamond namna ya kulifikisha hapa Tanzania. Ni come call waiting ya watu wengi na waandishi wa habari na mapaparazi wakisubiri kuona ili gari likitua hapa Tanzania. Ni gari la umeme linachajiwa kwenye vituo maalum na nyumbani. Kwa upande wa Dar es Salaam hapa au hapa Tanzania hatuna vituo vya kuchaji haya magari, lakini tunafikiria either Diamond anaweza akafanya installation ya chaja nyumbani na akachajia nyumbani. Kwa kawaida sisi wadau wa magari ya umeme tumeona hii ni update ya kuwapa nyie wadau wenzetu kuhusiana na update ya magari ya umeme na uweze kuelewa kwamba tunaweza kupata gari la kuchaji la umeme la msanii mkubwa aina ya Cybertruck litakalomilikiwa na Diamond Platnumz na kuongeza hamasa kwa watu ambao hawaamini kuhusiana na magari yanayotumia umeme. So ni magari ambayo yamekuwa maarufu hasa hasa aina ya Cybertruck, kama nchi kama Nigeria, Ghana, South Africa wamekuwa wakinunua gari hili, na tutegemee either Diamond anaweza kulinunua gari hili na kulileta hapa Tanzania na kuwa East Africa namba moja kumiliki gari aina ya Cybertruck. Oa, tutaendelea kukupa update, usiache kusubscribe our YouTube channels na mitandao yetu ya kijamii kupata update kuhusiana na hili gari. Tuone either ni kweli Diamond gari la Matutu Nyabange ni la kwake ama la.